Leo hii tumekutana na walimu wa shule za sekondari wa halmashauri ya mji wa Babati na halmashauri mbili za wilaya ya Bunda. Lengo la mkutano huu ni kujadili namna bora ya kuboresha matokeo ya elimu katika wilaya ya Bunda. Na kama unavyofahamu, wilaya ya Bunda haifanyi vizuri. Watoto wengi sana, asilimia 69 kwa mtihani wa mwaka jana wamepata division 4 na 0. Hili ni hatari sana kwa maendeleo ya wananchi na kwa maendeleo ya elimu katika wilaya ya Bunda. Kutokana na haya matokeo ambayo hayakuridhisha, niliamua kutafuta fursa ya kujifunza kutoka halmashauri ambayo wao wamefika mbali. Wao wameondoa karibia 0 katika shule zao zote, na watoto wanaopata division 4 na 0 ni kama asilimia 29. Kwa mfano tumefanya tathmini leo, tumeangalia mtihani wa mwaka jana ni watoto 8 tu wamepata division 4, wakati kwa watoto 8 tu wamepata division 0, wakati kwa Bunda watoto waliopata division 0 ni wengi sana. Kwa hiyo nikaamua kuwaalika wananchi na wadau wa elimu kutoka Babati ili waweze kutufumbua macho, kutuambia wao wanafanyeje wameondoa hali hiyo, kwa sababu wao saizi karibia asilimia 60 ya watoto wao wanapata division 1, 2 na 3. Asilimia 29 ndio wanapata division 4. Maana yake ni kwamba wamefika hatua kubwa sana katika elimu. Kwa hiyo wamekuja hapa, tumeongea nao, wameongea na walimu wetu, wameambia mbinu mbalimbali wanazotumia, na walimu wa Bunda wameahidi kwamba safari hii na wao watajitahidi kuhakikisha kwamba wanaondoa sifuri katika shule zao na kupunguza division 4 katika matokeo yao ya kidato cha 4. Lengo ni kuboresha elimu wilaya ya Bunda, na ndio maana tumekuja leo hapa kukaa na walimu hawa wa Babati mji. Mimi nichukue fursa hii kuwashukuru walimu wa Babati, afisa elimu wa Babati na wadau wengine ambao wamekuja katika siku hii muhimu ya kuongea na walimu wa Bunda. Na wana Bunda, nitoe wito wananchi wa Bunda, watoto waache utoro, kwa sababu utoro unachangia sana watoto wetu kufeli. Watoto wapate chakula shuleni ili waweze kukaa mpaka saa 12 jioni ili warudi nyumbani, kwa sababu walimu wameahidi watawafundisha watoto mpaka saa 11:30, lakini sasa mtoto ambaye hana chakula hawezi kujifunza. Kwa hiyo niwaombe sana sana tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma vizuri. Elimu lazima iwe na ushirikiano kati ya mzazi, mtoto, mwalimu na serikali. Kwa hiyo serikali imeendelea kutimiza wajibu wake. Ni waombe wazazi watimize wajibu wao kuhakikisha kwamba watoto wanaripoti shuleni, wanakaa shuleni, wanasoma shuleni bila kuwa na utoro. Hii itasaidia sana kuboresha elimu yetu na watoto wawe wana chakula shuleni. Asante.
Niahidi walimu wa Bunda mwezi wa 4 kwamba kwa mwaka huu tukishafanya tathmini yetu ya matokeo, nitawapa fursa ya kwenda kutembea wilaya ya Babati kwenda kujifunza huko shuleni wanafanya nini. Watatembelea baadhi ya shule zinazofanya vizuri, watatembelea hifadhi mbalimbali za taifa ambazo ziko katika halmashauri ya mji wa Babati na wilaya ya Babati. Lengo ni kuongeza ushirikiano na kuboresha taaluma, kwa sababu walimu wameahidi kwamba watakuwa wanashirikiana na walimu wa Babati wakiwa mtihani. Hii itatusaidia na sisi kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo ili kuweza kuimarisha mahusiano hayo, nimewapa fursa waweze kwenda Babati. Ofisi yangu itaandaa usafiri wa kuwafikisha Babati na kuwarudisha walimu wa Bunda. Asante.